Mpenzi mtazamaji wa EFAC Fashion, karibu tena katika chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nipende kuwashukuru wote ambao mnaendelea kunifuatilia na mnaendelea kujifunza kupitia mimi. Nasema asante na tuendelee kujifunza, na karibuni sana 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 katika chaneli yetu. Niwashukuru baadhi ya watu ambao wanaendelea kunifuatilia, wamekuwa wakijifunza kupitia WhatsApp, Da Joy, Mama G. Asanteni sana sana sana, nyinyi ni wanafunzi wazuri na mnanifuatilia vizuri kabisa. Mungu awabariki, Mungu awatendee lililo hitaji la mioyo yenu ili mkaweze kuwa mafundi wazuri sana hapo baadaye. Leo sasa tunaenda kujifunza namna ya kukata sketi ya shift, na sketi hii ni ndefu kama unavyoona. Kitambaa chetu ndio hiki, ni kipande kimoja. Nimekunja mara ya kwanza hivi, nakunja mara ya pili, ambayo natoa vipande vyote vinne moja kwa moja. Sasa naenda kuchukua vipimo. Urefu wa nguo nzima ni inchi 42, ni hapa. Urefu kutoka tumboni mpaka kwenye hips ni 11. Urefu kutoka tumboni mpaka juu ya goti ni 20, na urefu wa nguo nzima ni inchi 42. Tumboni ni inchi 30. Kigawa mara 4 unapata 7.5. Tunaongeza inchi 2 ya kushonea. Hips ni inchi 46. Kigawa mara 4 unapata 11.5. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea. Juu ya goti tunachukua ile 11 tunayopata ya hips. Hapa sasa tuongeze inchi 2, tunaongeza inchi 1. Hapa. Baada ya hapo unanyoosha mstari kutoka tumboni mpaka kwenye hips, kutoka kwenye hips mpaka juu ya goti, na kutoka juu ya goti mpaka urefu wa nguo nzima. Muda huo hakikisha hiki kipande cha nyuma tunaacha inchi 2 kwa ajili ya zipu, tunashuka nayo mpaka chini. Naenda kukata. Hivi nakata, niombe wewe ambaye unaangalia video hii, kama hujaelewa sehemu, namba ya simu inapita chini hapo, nitafute ili tuweze kujifunza pamoja pale ambapo haujaelewa. Asanteni sana wale ambao mnaendelea kunifuatilia. Nawapenda sana. Hapa naweka alama kwa ajili ya zipu, kipande cha nyuma naweka na hapa, naweka na hapa nguo yetu ilipoishia. Nitaweka laini kwa kugeuzia huku chini, na muonekano wa nguo yetu ndio hivi. Hapa sasa naenda kuikatia laini kisha niishone. Halafu baadaye tutaona nguo yetu itakapokuwa imekaa. Na muonekano wa nguo yetu ndio kama hiyo unavyoiona hapo kwenye picha. Ndio nguo yetu imeonekana hivyo, na mteja wangu anavalia kiblausi cha namna hiyo. Asanteni kwa kuendelea kunifuatilia. Karibuni katika kipindi kingine. Bye.